Unabeba laana ambayo huijui. Watu wanafikiri kulaaniwa ni kutemewa mate na mama yako tu. Kuna laana ukuwafanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu, unakopa lilana hapo. Amtegemeaye mwanadamu, unakopa lilana. Alafu unasema mbona maisha yangu ni ya pressure kila siku, under standard, below standard. Ni ya pressure kwa sababu kuna adhabu unaipitia bila kujua, automatic. Una hela usifurahii, una mke umfurahii, yaani kila ulicho nacho ambacho wengine wangekitaka ukifurahii. Kwa nini? Maisha uliyotegemea Mungu amenyamaza kimya. Kwa hiyo kile unachokitegemea kinakupa, lakini vile unavyopokea havina furaha, havina amani. Na siku kisipokupa una paniki, unatembea kwenye nchi kavu isiyo na maji, unatembea kama fukara. Bwana asifiwe. Ningetamani sana chochote ambacho Mungu anakupa kwenye maisha yako kiwe ni cha vizazi na vizazi, kiwe ni cha viwango Mungu alivyokusudia. Kifungo cha laana. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mithali, laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Tafsiri tatu nilizofundisha za laana. Tafsiri ya kwanza, laana ni adhabu. Tafsiri ya pili, laana ni pigo. Tafsiri ya tatu, laana ni zuio. Kwa hiyo ikiachiliwa laana kwenye maisha yako, maana yake umewekewa zuio kwenye maisha yako. Haijalishi utakuwa na bidii kiasi gani, mpaka lile zuio, ile laana iondolewe. Bwana asifiwe. Unakumbuka wakati Kaini amemuua Habili, Mungu alipokasirika alimwambia hivi, Kaini, utalima ardhi haitakupa nafaka. Kwa huyu ndugu hata akilima eka 800 na kuambia atoboi mpaka lile zuio liondoke.